Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na muziki. Karibu. Besi sio unene. Besi sio unene. Kama tulivyokwisha kujifunza katika masomo yaliyopita, kwaya inaundwa na sauti nne: ya kwanza, ya pili, ya tatu na besi. Au unaweza kusema ya nne, sauti ya nne, besi. Hii yenyewe iko chini ya hizi zote tatu. Iko chini ya hizi zote tatu, yenyewe iko hapo chini. Na hii sauti ya nne au besi katika kwaya inaimbwa na wanaume. Ni sauti ambayo inaimbwa na wanaume na ni sauti ambayo ni ya chini sana. Ya chini sana, range yake iko chini sana. Na hii sauti imepewa majina mengi sana. Kuna wengine wanaita ni sauti ya kazi. Kuna rafiki yangu mmoja anapenda kuita ni sauti ya kazi. Kuna wengine wanaita ni sauti ya zege. Wengine wanaita ni sauti nzito. Yaani majina mengi sana hii sauti imepewa. Ni kwa sababu tu ya aina ya toni yake ilivyo nzito. Ni nzito na ni nzuri sana katika kwaya. Hii sauti inafanya kwaya inakuwa inasikika kweli, kuna kitu ambacho kinafanyika katika kwaya. Hii sauti ni sauti nzuri sana katika kwaya, inapendezesha kwaya, kuweka uzito katika zile sauti zingine, anazibeba zile zingine. Sasa leo nitakwenda kukuambia kwa nini unene sio besi. Na hii imetoka kwamba tunajua kwamba kila mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka kuna kwaya ambazo huwa zinafanya usajili wa kuongeza waimbaji au wale wanaotaka kuendelea pia wanajaza fomu. Katika fomu ile unakuta wameandika ujaze sehemu ya kwamba wewe unaimba sauti ya ngapi. Sasa imejikuta kwamba wale waimbaji ambao ni wanene, wanaume wanene, wote wao wanakwenda besi, wakiamini ya kwamba kuwa mnene ndio kuimba besi. Na ukiangalia hata wewe mwenyewe katika kwaya, angalia katika kwaya wanaume ambao ni wanene, wenye miili minene, wote wako besi, wako besi. Kwa hiyo besi sio unene. Yaani kuwa mnene haimaanishi kwamba ndio uimbe besi. Hapana, hapana. Ndio maana tunasema kwamba besi sio unene. Besi ni kuanzia kitaalamu, besi ni kuanzia F2, kuanzia noti F2 mpaka E4. Yaani mwanaume yeyote mwenye uwezo wa kuimba hapo kwenye F2 mpaka E4, huyo anakuwa na uwezo wa kuimba bass, mwenye uwezo wa kuimba hizo noti vizuri bila shida yoyote, huyo ndio tunamuita bass. Sio kuwa na mwili mkubwa ndio uwe unaimba bass. Hapana. Bass ni kuanzia F2 mpaka E4. Sasa katika kinanda tutaangalia F2 inaanzia hapa. Do, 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 re, mi, fa, sol, la, ti, do. Hiyo ndio F2. Do. Kwa sababu tumeona kwamba besi ni sauti nzito. Ni sauti nzito. Unaona inakuanzia do, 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 re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa hiyo kuanzia F2 mpaka E4, mwanaume yeyote mwenye uwezo wa kuimba hapo, huyo ndio tunamuita bass. Na ndio anapaswa akae katika mstari wa besi katika kwaya. Besi sio unene. Besi ni kuanzia F2 mpaka E4. Sasa kitu ambacho tunakiangalia katika kumfundisha huyu besi katika mazoezi yake ni zile noti za chini. Zile noti za chini, kwa sababu sauti yake ni nzito. Besi ni nzito. Sasa hizo za chini tunaziangalia sana. Do. Na besi ziko za aina nyingi. Kuna mtu anaweza kuambia do, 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 do. Unaona? Hiyo nayo ni besi. Lakini sisi tunakushauri ukiimba besi do, do, Le, mi, fa, so, la, ti, do. Hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Sasa do, do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Bass sio unene. Bass ni kuanzia F2 mpaka E4. Ninaamini mpaka hapo utakuwa umenielewa wewe mwimbaji wa bass. Nipende kutakia mafanikio mema katika mafunzo haya na Mungu akubariki.